Mungu ambalo linatusukuma mbali zaidi, tunakwama. Kwa hiyo kama mwanauwaka, wewe ufahamu kwamba roho yako iko sokoni na imani yako iko sokoni. Unatatua tatizo gani kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo inakwenda mbele, uinjilishaji unakwenda vizuri? Tuna baadhi ya mambo ambayo wakati mwingine yanatukwamisha. Tunaongea michango, michango imekuwa mingi, imekuwa mingi. Ukipiga hesabu hata milioni 1 haifiki kwa mwanauwaka. Uongo kweli jamani? Hata waumini wetu wa kawaida wanasema michango ya dharura imekuwa mingi, hivi tukipiga inafika hata milioni 2, yani personal kabisa, wewe kama wewe haifiki. Haifiki. Ila tu kwa sababu hujaipangia vizuri, ila mambo yako kule mambo mazuri. Mambo mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha, tukitaka UWAKA isonge mbele, kuongeza thamani yetu sisi kama wanauwaka, tujue kwamba tuko sokoni kiroho katika ulimwengu wenye ups and downs au wenye mahangaiko mengi. Sasa lazima utoke kule katika kidedea ukiwa katika hali njema. Jambo la pili ambalo tunafundishwa katika kuongeza thamani ya UWAKA katika uinjilishaji, iwe katika michango, iwe kwenda jumuiya ndogo ndogo, iwe kuja kufanya usafi kanisani, iwe kujitolea kwenye mambo ya kanisa na kadhalika, fanya kitu kila siku. Fanya kitu kila siku. Tumia fursa ndogo ndogo ambazo umepewa na baba paroko hapo. Umepewa sijui jengo gani, fanya kitu. Na usifanye kitu katika in a low profile. Fanya kitu katika hali ya ubora, na ubora uwe uendelevu. Ubora uendelevu. Tegemeza kanisa, tengeneza thamani ya kile unachokitengeneza. Fanya kitu zaidi katika kitu tunaita extra mile. Wengine wamefika hapo, wamefika pale. Naona yote ni katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na hiyo itakusaidia kuweza kuimarisha imani yako, utaweza kutengeneza network yako, lakini pia utaonyesha kile ulicho nacho ndani ambacho ni kikubwa mno, ni thamani kubwa ambayo kama wababa tumepewa. Thamani kubwa. Nitaongea thamani kubwa ambayo kina baba tumepewa tofauti na wengine pia. Jambo la tatu, ujenge uwezo muhimu ambao unatakiwa katika Ukristo wako kama UWAKA. Tunaita competence in skill. Namna gani unaweza ukaboresha wale wanaokimbia mbio? Unafanya mazoezi mara kwa mara. Sasa na wewe kama mwanauwaka fanya kile kitu ambacho utaona kwa kweli baba paroko anatukumbuka, tunaweka alama, lakini pia kanisa linatukumbuka, tunaweka alama. Tuna mambo mbalimbali. Tuna mambo mbalimbali. Hivi UWAKA mlishaanzisha huko duniani tunafanya, lakini kuwa na nini ile ya kukopeshana UWAKA parokiani? Inaweza sio SACCOS per se, lakini something kwa watu wanaita kama kausha damu au nini whatever. Vikoba. Tuna vikoba akina baba. Si hatukopeshani, sijui unaweka shilingi 1000 moja 2000, si wanaume. Hakikisha unaweka 10,000 kila siku. Unaona mambo, ukija kupewa gawio milioni 6 unafanya kitu. Au sio? Si kina mama wanawekaga shilingi ngapi ngapi, sijui buku mbili, sijui ngapi ngapi. Sasa inaonyesha wababa. 10,000 papu hii hapo. Papu hii hapo kijumbe. Nikija kupewa tani yangu, nina milioni 7. Na milioni 7 nafanya kitu cha maana. Cha maana kabisa. Natoa na zaka 10% pale. Si unaona UWAKA ukilinganisha na WATA mambo yake yanakuwa juu. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho nasema kitaongeza thamani. Hata UWAKA chipukizi nao watajifunza jambo kubwa zuri. Na hiyo inakuwa ni sababu ya kuleta wanaume wengi, lakini pia kwenda kuinjilisha kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Hata kumkopesha baba paroko, sababu baba paroko ana shida ni milioni 11, hii hapa utatulipa siku nyingine. Naona maisha yanakwenda namna hiyo. Jambo la nne, tunakumbusha kama wanauwaka, kama chama cha kitume, kuongeza mtandao wa watu wa aina mbalimbali ambao tunaweza tukasaidiana nao pia. Tumsifu Yesu Kristo. Baba yetu mzee mambo sasa uko hapa, si ndio? Umetuonyesha unyenyekevu mkubwa. Asante sana kwa unyenyekevu. Tulikuwa na Jaji Werema pia alikuwa wa UWAKA, si ndio jamani? Tuna wakubwa wa nchi wako hapa, tunashirikiana nao. Tunawatumiaje? Tunawatumiaje? Kwa hiyo nao wamejinyenyekesha kwa ukubwa wao, lakini wapo na sisi mpaka sasa hivi. Mzee mambo sasa sisi tunaweza kuongea na wewe mbele yako hivyo, lakini umekuwa mnyenyekevu, umetulia hapo, tunaongea, lakini tukikukuta kwenye madaraka yako si.
Wewe kweli mambo sasa kupanga mstari hapo jamani? Au Jaji Werema wa kupanga, si ndio alikuwepo mwenyekiti, si ndio? Wa kupanga foleni hapo, watu wakubwa. Lakini wanatufundisha kitu fulani, pamoja na mamlaka tulionayo makubwa ya huko kwenye dunia, kwenye serikali, bado tunaweza tukajishusha, lakini na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo pia inatuonyesha kwamba kuweka mtandao wa watu ambao tutafanya nao kazi sisi kama kanisa. Kanisa lina watu wengi wema. Kwa hiyo sisi tuonyeshe upendo kwa hao watu ambao wanajinyenyekesha katika hali hiyo, kushirikiana nao, nao watatupa ushauri mwingi na mzuri kabisa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunangependa kuomba wanauwaka kwa watu tulionao ngazi ya jimbo, ngazi ya parokia, tusiwaache kwa maana ya kushirikiana nao wanapoonyesha moyo huo wa unyenyekevu, tuwe nao tukiwaheshimu kwa nafasi yao, lakini pia tukishirikiana nao bega kwa bega. Na hapa pia tuna wafanyabiashara wakubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nani yule Voice sijui yupo, si ni kiongozi kule? Mzee Matunda huko hapa, si ndio? Huyu hapo Mzee Matunda. Mnaomfahamu mnajua vizuri mambo yake. Lakini oh wow, Mr. Voice ubarikiwe sana. Huyu hapo baba. Barikiwe. Asante. Ni watu wakubwa na mambo makubwa, lakini tunao. Wewe kweli Matunda kupanga foleni hapo? Maana na wafanyakazi sijui fungayo kama wizara. Bado Matunda anafanya kama na nyinyi wengine ambao hatujawafahamu mpo, hamjajionyesha, lakini mna mambo makubwa mno, makubwa mno. Yeye unaweza kuikopesha hata jimbo hela, maana bajeti yetu kwa mwaka bilioni 7. Sasa bilioni kwa mwezi, kwa mwaka pengine bilioni 14. Sinaweza ukatukopesha jimbo jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Jana tunaongea habari ya bilioni 7 kwa wafanya biashara ni kitu kidogo sana kwao. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo ni watu wakubwa wanafanya mambo makubwa na wanaweza kutusaidia sana kwa mambo mengi. Kwa hiyo na sisi tuwashike mkono kwa kushirikiana nao, kwa kuombea, lakini pia tukiendelea kuona UWAKA inakwenda mbele vizuri. Na hao wanaweza kuwa msaada mkubwa kwetu pia. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho nilikuwa naomba, jambo la nne ni hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nimemaliza hilo, nigeukie upande wa pili alichokuwa nakiongea Baba Bahati hapa. Baba Bahati, sisi Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuna program tunaita uimarishaji wa familia Tanzania. Na kwenye uimarishaji wa familia